Mtazamaji wa TikTok Online, tupo maeneo ya airport na hapa tumekuja kukutana na ndugu yetu Miraji Mara Moja. Miraji Mara Moja, yeye tumekuja kuzungumza mchezo ambao unapendwa sana hapa Tanzania na duniani kote, mchezo ambao pia una majina mengi kuliko michezo yote. Unaweza ukaita soka, unaweza ukaita kabumbu, unaweza ukaita vile vyovyote vile unavyoweza wewe kuita, lakini kwa wewe mtazamaji wetu, dondesha komenti yako hapo, tuambie mchezo huu wa soka, kabumbu, mpira kwa jina jingine, wewe unautambua kwa jina gani? Miraji Mara Moja, vipi kaka?
Kama kawa.
Uko freshi?
Nipo poa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu mwana.
Familia inasemaje?
Familia ipo poa kabisa. Yeah.
Miraji, kwanza nataka tujue kikao cha mwisho cha familia wiki hii iliyoisha, mlikuwa mnazungumza nini katika kikao cha familia kwanza?
Unazungumzia cha Simba?
Kikao cha familia yenu nyinyi.
Ah, si familia bwana. Familia tunazungumza vitu vingi sana.
Kuhusu timu yako.
Unajua ukija kuzungumzia kuhusu Simba lazima ujue kwa kipindi hiki tunazungumza vingi sana. Cha kwanza tunazungumza kuhusu kocha. Umeona? Kocha mkuu. Cha pili tunazungumza kocha wa viungo. Cha tatu tunazungumza mchezo na Asec Mimosa. Cha nne tunazungumza na mashabiki kukubaliana na matukio yaliyopita nyuma. Tuyasahau. Twende uwanjani, tukaiunge mkono timu yetu kwa sababu bila sisi hatuwezi kutimiza ule mchezaji wa 12. Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima kwenye mchezo wa mpira kila mtu awepo kwenye sekta yake. Sisi tuwepo kwenye sekta yetu majukwaani na tushangilie. Ndio mchezaji wa 12. Wachezaji wawepo ndani kwenye pitch 11 na wengine kwenye benchi la ufundi pale. Sijui unanielewa? Na makocha wamesimama pale. Sijui unanielewa? Ehe, na kamati ya maandalizi tayari nao washacheza pati yao, wachezaji wanaingia uwanjani wakiwa wapo timamu, wapo tayari. Huo ndio mchezo wa mpira. Sijui unanielewa? Sasa kama mchezo wa mpira wewe unahitaji kufungwa na unahitaji matokeo ambayo yanaumiza, wewe sio mshabiki wa mpira. Sijui unanielewa? Mchezo wa mpira mzee wangu na matukio mengine yanakuwa yanaumiza sana.
Kikatili sana.
Ya kikatili sana. Mimi ukiniambia katika matukio ya kikatili, mimi nitakutajia na Jwaneng Galaxy ile ya 3-1 pale Benjamin Mkapa.
3-1 mpaka kule kwao mliwafunga 2-2.
Yale mimi siwezi kuyasahau. Siwezi kuyasahau kwenye upande wa Simba.
Mnakutana nao tena mna kundi moja.
Yaani siwezi kuyasahau. Kwa hiyo haya matukio mengine yanaumiza, lakini ukiniambia tukio ambalo siwezi kulisahau, lile siwezi kulisahau. Sijui unanielewa? Na tukio lingine siwezi kulisahau ambao namba 2 linafuata na bwana Udisongo. Tukio nao lile siwezi kulisahau. Hapa Benjamin Mkapa. Siwezi kulisahau.
Paulo Luis Miquissone.
Na ukiniambia sasa tukio la tatu siwezi kulisahau, hili la goli 5 ndo limeongezeka sasa hivi. Nilikuwa moyoni mwangu na matukio haya, hili la tatu limeongezeka.
Miraji, lile la Mashujaa wanawatoa katika kombe la FA linashika namba ngapi kwako moyoni?
Lile la Mashujaa lilikuwa kawaida tu. Liliuma lakini lilikuwa kawaida kwa sababu Azam Federation, yani tunaweza kusema kipindi kile kama tulikupa tulipi sana kipaumbele. Sio, unanielewa? Kama hii miaka miwili inayofuata au mitatu iliyofuata hii. Kipindi cha ilikupa iliuma, lakini haya matukio matatu brother achana nayo. Ya kwanza Jwaneng Galaxy, ya pili Udisongo, ya tatu ya juzi 5.
Tuje kwenye hili tukio la tatu, bwana Miraji. Tukio la tatu mengi mlizungumza, kila mtu katoa maneno yake, viongozi hamwataki mara nini, tumeona Robertinho katolewa, tukazungumza na wewe ukasema Robertinho katolewa kafara. Vipi sasa? Maumivu yale yameshapoa au mmeamua kusamehe? Kwa sababu pia hata msemaji wenu jana alikuwa katika hamasa zake pale Mwananyamala, Ahmed Ally amesema kuwa watani zenu kwa mambo wanayofanya, tumeona wameweka mabango, wanaweka nini, anasema ule ni ulimbukeni. Wewe unalizungumziaje hili?
Naweza kusema mimi kwangu mimi naweza kusema sio limbukeni kwa sababu kitu kimoja brother. Nishai kuongeaga kama mzazi yote anaitwa bora kwa vyanzo vingi sana mpaka wanaitwa baba bora. Cha kwanza lazima kwanza ujue tabia za mke wako na pili tabia za watoto wako. Kiufupi ujue tabia ya watu ambao unawaongoza pale nyumbani. Ukishazijua tabia za watu unaoongoza pale nyumbani, hakiwezi kukuletea shida. Sijui unanielewa, katika misingi ambayo wewe ulioiandaa, kwa sababu kila mtu tabia yake ushafanya nini? Ushaijua. Injinia kipindi anaingia madarakani alijua mashabiki wa Yanga wanahitaji nini, wapenzi wa Yanga wanahitaji nini, wanachama wa Yanga wanahitaji nini. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kile kitu ambacho unachokifanya Yanga, sijui unanielewa, sio kwa bahati mbaya, ndio kitu ambacho wao walikuwa wanachokihitaji. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwangu mimi sio limbukeni, naona kabisa ni vitu ambavyo wao wanavyovihitaji. Sasa Salu kama kitu ambacho kinachokupa wewe furaha na uvunji sheria ya nchi, sijui unanielewa, Sijui unanielewa. Sasa kwa nini mimi kwako Salu niite ushamba?
Sio
Siwezi kuita ushamba. Umeona? Ila kama wewe utapokaa utapofikiria utaona ah, mbona kama napitiliza hivi. Umeona? Ehe, utapojiami sasa ndo utaponiuliza mwanangu mimi sifanyi ushamba. Pale mimi ndo nitakwambia kama brother badilika kidogo. Sijui unanielewa. Lakini kama kwako wewe kitu kinachokuletea furaha, hauvunji sheria ya nchi, Salu mimi kwangu mimi sio ushamba kwa sababu wana haki. Salu, Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu kubwa sana.
namba 7 Afrika.
Hata kama sisi tunamfunga National Ahli goli 5, alafu tunamtoa kwenye target yetu ambaye tuseme tunatoka robo finali tunaenda nusu finali. Alafu robo finali tumemtoa National Ahli kwa dungu hizi, brother, sisi tutatamba sana.
5. Tena hata iwe 5-3 tu.
Yaani tutatamba sana. Sijui unanielewa kwa sababu gani? Ni mkubwa.
Al Ahly
Imewezekana vipi Ahli kumpiga 5? Kwanza Afrika yenyewe itajiuliza, bwana imekuwaje? Sasa ile imekuwaje na sisi ndo tunazidi kutamba. Sasa watu wanaijua Simba wanajiuliza, da, Simba imekuwaje kapigwa 5? Sijui unanielewa? Sasa wale ndo wanazidi kufanya nini? Kutamba. Kwa hiyo wana haki. Simba ni mkubwa sana. Ingawa Simba na Yanga ni dabi. Hatukatai, ni watani wa jadi. Kama Everton na Liverpool, ipi timu kubwa?
Liverpool.
Lakini ni nini?
Derby, Merseyside Derby.
Ni dabi. Kwa hiyo Simba na Yanga ni dabi, lakini kuna mmoja mkubwa. Simba mkubwa. Sijui unanielewa? Simba ni mkubwa, ingawa ni dabi. Zipo dabi Everton, Liverpool.
Liverpool.
Ni dabi. Sijui unanielewa, lakini ni nani mkubwa? Manchester United na Man City.
United.
Ni dabi, si ndio? Lakini nani mkubwa? Lakini ni mchezo mkubwa wa Uingereza ni upi? Liverpool, Manchester United. Ndio mchezo mkubwa kwa Simba, National Ahli na Simba. Ila tunaheshimu dabi. Lakini kwenye dabi yupo mdogo. Kwa hiyo kama mdogo kamfunga mkubwa, wana haki ya kufanya hivyo brother.
Lakini pia Miraji, tuliona baada zile kelele zote Salim Abdalla Trageni alienda kuchukua tuzo ile kule Afrika Kusini ya mashabiki mlishinda AFL, akarudi nayo hapa, lakini pia akapata bahati ya kuzungumza kituo kimoja cha television hapa. Moja ya mazungumzo yake alisema kuna baadhi ya wachezaji kama wasipoonyesha kile kinachotakiwa kuongeza nguvu zaidi wataweza kupewa mkono wa kwaheri, yani inabidi wajiongeze. Wewe kwa kweli unalionaje?
Kwangu mimi ni sawa, ni sawa, ni sawa. Kwa sababu Simba ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo wanapowachukua wachezaji wakubwa ambao wapo tayari, wanahitaji, si ndio, waipambanie Simba kama wapo tayari.
Kweli kuna wachezaji pale ambao wamesajiliwa hawako tayari kuipambania Simba?
Mpaka sasa hivi kuna kitu sisi hawajatupa, kama Onana ana namba kubwa sana alipotoka, lakini bado hajatupa sisi kile ambacho sisi tunachokihitaji. Umeona? Au Bin Kramu kaja Simba kakutana na majeraha. Umeona? Bado kuna kitu kikubwa tunamdai. Ingawa tunamuombea dua apone haraka aje kuipambania Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kujituma kwa wachezaji, kuna vitu viwili pale vinajitengeneza. Cha kwanza, zinatengeneza namba zao wenyewe binafsi, kwa sababu unapochezea timu kubwa, unapofanya kikubwa, ni rahisi kuondoka. Sijui unanielewa. Pape Ousmane Sakho yuko wapi? Pape Ousmane Sakho kachezea Simba ambayo haipo vizuri, uongo? Ni kweli, lakini sasa hivi yupo wapi? Katoka.
Akashinda kiatu cha mfungaji bora, kiatu cha goli bora Afrika.
Ndio sababu kubwa kuondoka Ufaransa ile tuzo. Kwa sababu gani? Simba ni kubwa, imechukua tuzo kubwa na mchezaji kaonekana mkubwa, na kweli Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mkubwa, kaondoka zake. Kwa hiyo unapopambania timu kuna vitu viwili. Cha kwanza kutengeza namba zako wewe kutokana na ukubwa wa Simba. Sio, unanielewa? Cha pili kutengeneza malengo ya klabu. Umeona? Malengo ya klabu ambayo wewe unayajua kabisa. Azam Federation, nusu finali Champions League, ligi ya NBC. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa unapopambana, si ndio, kuna faida mbili. Faida ya klabu na faida yako wewe binafsi. Sisi Simba unatujua mzee wangu. Watu wakipiga hodi tukiona kabisa malengo yamefika na mchezaji yupo tayari, sisi hatuna kupelekana kwa mjumbe. Sijui unanielewa? Sisi hatuna kupelekana kwa mjumbe kwa sababu tunajua kabisa mchezo wa mpira ni kama lingi. Unazunguruka hivi. Maana leo utakuwa Simba, kesho utakuwa Ahli, kesho utakuwa sehemu fulani, kesho unaweza kurudi Simba.
Kisha kutwa utarudi tena.
Mwangalie nani? Mwangalie acha Chama. Mwangalie nani? Nani? Miquissone. Sio nani alikuwa Odisongo. Katoka Odisongo kaenda Mamelodi. Mamelodi pale akaenda SuperSport. Pale South Africa akachezea vilabu vitatu hiyo. Kutoka hapo akarudi Udisongo. Udisongo kaenda Simba. Unaona? Simba kaenda National Ahli. Kutoka National Ahli akatolewa kwa mkopo vilabu hivi viwili, karudi tena Simba. Umeona? Takriban maisha yake akacheza vilabu kama 7. Maana yake ni ndio mchezo wa nini? Wa mpira.
Umeona? Kwa hiyo unapopambana ujue kabisa unapambana kwa malengo haya. Cha kwanza malengo ya klabu. Cha pili ni malengo yako wewe. Sijui unanielewa? Hivyo vitu lazima vikubalike.
Sasa Miraji, shida inakuwa wapi? Kwa sababu tumeona tu juzi hapa dirisha kubwa la usajili limefanyika, wachezaji wamesajiliwa kina Ngoma, kina Chemaloni, kina Onana, kina Kramo, kina Chilunda wamesajiliwa. Shida iko wapi? Na kocha wakati anaondoka Robertinho alisema Simba ni wachezaji wawili tu ambao wanajinaniliu katika usajili uliofanyika, Chemaloni na Fabrice Ngoma. Shida inakuwa kwa nani? Kwa uongozi ambao wanafanya usajili au kwa wachezaji wenyewe wanaoletwa wanaaminiwa, lakini wakifika hapa wanashindwa kutoa kile ambacho walichokuwa nacho?
Wachezaji hawajitumi. Msimu huu sisi tumefanya usajili mzuri sana. Mzuri sana. Wachezaji hawajitumi, umeona? Na viongozi sio wakali kwa wachezaji. Ndio maana wachezaji sometimes wanakuwa na maamuzi yao binafsi ambayo kwenye mchezo wa mpira sio sahihi. Umeona, mchezaji hawezi kujipangia yeye. Umeona? Mchezaji anatakiwa apangiwe. Vipo vitu ambavyo mchezaji vya kujipangia, labda mazoezi yake mwenyewe binafsi. Lakini kwenye utaratibu wa Simba kuna wachezaji pale na imani kama unawaweka benchi wanaweza hata wakawatukana viongozi. Maana yake wachezaji wana sauti kubwa sana kwa viongozi wao. Ile kosa, sio unanielewa Salu, ile ni kosa kubwa sana. Sisi tumesajili vizuri sana Salu. Simba ina wachezaji vijana, ina wachezaji kidogo umri ushaenda, lakini wana uzoefu mkubwa na wana viwango vikubwa sana. Na hata ukija kuangalia namba zao, wameshuka takriban hizi mechi tatu tu au nne. Kwa nini? Umeona? Kwa nini iwe hivyo? Na mimi naweza kusema vile vile, narudi tena pale pale. Tunatakiwa tupate kocha wa viungo ambaye alikuwa bora na viongozi wawe wakali sana kwa wachezaji. Na hata we kocha anayekuja, si ndio? Mimi naomba awe kocha ambaye mwenye discipline kubwa sana kwa wachezaji. Awe na misimamo mikubwa sana kwa wachezaji. Kwa sababu tumeona hatua mwisho kuna watu mashabiki wa Simba walikuwa wanaongea vitu ambavyo kuhusu Robertinho baada ya kuondoka, kati sio kitu sahihi. Sisi Simba ni yetu, si ndio?
Kama kitu gani labda?
Nilisikia kuna baadhi ya mashabiki wako wanasema Robertinho alishindwa kuwaongoza wachezaji kwa sababu ilifika hatua wachezaji walikuwa wanaondoka wanaenda kwenye maklabu, alikuwa sio mkali kwa wachezaji. Sasa utaongeaje kipindi baada ya Robertinho kuondoka? Inaonekana wewe ni mnafiki. Umeona, afu vile vile umetafuta sababu, si ndio, kama kutetea uongozi. Sio kitu cha kweli. Hivi vitu tunatakiwa sisi tuviongee pale tunapoviona, kwa sababu ndo kitu ambacho tunatengeneza. Umeona, hakuna kitu ambacho kinachosimama tu, umeona, bila maandalizi. Sio, unanielewa? Sasa tunapona tatizo tunatakiwa tuongee. Wachezaji wakizingua tunatakiwa tuongee, oya, 1 2 3. Kwa nini ipo hivi? Kama tunaweza kusifia, kwa nini tusikosoe? Umeona, kwenye kukosoa tukosoe, kwenye kusifia tusifie. Sio, unanielewa? Kwa nini Robertinho tumweke matatizo kibao baada ya kuondoka? Kwa nini tusiweke hatari mwanzo kama jamani huyu kocha wetu vipi? Mbona wachezaji tunakutana nao klabu wakati tunaambiwa wachezaji wapo kambini? Umeona jamani vipi?
Na kipindi cha mechi zinaendelea.
Na kati kipindi ya game inakuwaje? Wewe ndo mshabiki wa kweli. Lakini inapofanya vitu vingine tofauti sana unaweza kuonekana mnafiki. Na waliongea kuna baadhi ya washabiki wa Simba na ni wakubwa tu. Wakati sio muda mwafaka, tuliwatakiwa waongee kipindi cha muda mwafaka. Sijui unanielewa. Kama mimi sasa hivi ninavyopiga kelele kocha viungo, nilianza kupiga kelele before, toka bado yupo, sio baada ya kuondoka, toka yupo. Kama jamani, mbona wachezaji wanaonekana hawapo fiti? Watu lilikuwa linaingia huku linatokea huku, wanakumwona mara moja kama analopoka lopoka sana, si ndio? Sasa hivi nitaendelea kuongea. Timu kipindi ipo kocha viungo, timu ipo chini. Sasa hivi kocha viungo hayupo, timu itakuwaje?
Lakini Miraji, kocha viungo yupo, si Michael Gendia yupo, yule meneja wa timu?
Ushasema meneja. Maana yake sasa hivi si umemwona yupo na subiri, sasa hivi yupo wapi?
Lakini yupo timu ya taifa
Sisi tunacheza mchezo lini?
tarehe 25 ipo kambini
Timu haipo kambini. Nani anawafanisha mazoezi ya viungo?
Kadena. Na wana professional pia fitness.
Kwa hiyo manake Kadena awe na kazi mbili.
Wana professional fitness
Kwa hiyo manake Kadena atakuwa na kazi tatu sasa. Atakuwa na kazi hizi akadili na kina Abeli.
tatu.
Si ndio? Haje kuwanyosha kina Abeli. Alafu aje kuwapa formula za ushindi wa kina Abeli. Tofauti mzee wangu. Ni vitu ambavyo tofauti. Sio, unanielewa? Huyo unaomsema wewe yupo timu ya taifa. Timu ya taifa imeondoka muda. Tupo kambini. Nani anawanyosha? Sijui unanielewa? Nani anawanyosha mwenye taaluma yake? Huyo mwenye taaluma yake msaidizi hayupo sasa hivi. Au nakataa hilo? Yupo na timu ya taifa.
Ndio tunacheza Jumanne. Maana yake kama kwenye mazoezi anaingia Jumatano. Kwa hiyo wanakuambia Jumatano Alhamisi sisi inatutosha. Sio kweli sana. Tunatakiwa tumpate kabisa yule official. Yule kama meneja anasimama kama meneja. Kama kuna vitu vya ziada anaongezea tu kama ziada. Sijui unanielewa? Ni kocha mkubwa sana tunakubali. Ndio maana anafanya kazi sehemu mbili, national team na Simba. Tunakubali kwa kitu na tunaukubali ubora wake. Lakini tunamtaka yule ambaye anasimama muda wote na wachezaji.
Mtazamaji, huyo ni Miraji Mara Moja. Miraji Mara Moja amezungumza vingi. Cha kwanza amesema kuwa yeye anamtaka kocha wa viungo pale Simba, lakini kingine amezungumzia kuhusu baadhi ya wachezaji pale Simba hawajitumi. Japo usajili umefanyika ni mzuri sana mwaka huu, kina Che Malone, kina Ngoma, mmoja wapo ya mchezaji ambaye amemtaja ambaye bado hajaonyesha uwezo wake akiwemo Andre Onana. Tunaendelea na Miraji Mara Moja. Miraji, sasa tumezungumza katika swala la usajili na baadhi ya wachezaji ambao pale hawajitumi kama ulivyosema try again, baadhi ya wachezaji wanaweza kaondoka. Kwako wewe, mfano ukipewa nafasi dirisha hili dogo linalokuja mwezi Januari ya kusajili, ukiambiwa Miraji, tusajili mchezaji gani na wachezaji wangapi? Wewe wachezaji wangapi utasajili pale Simba?
Watatu tu mimi. Mimi sasa hivi wachezaji watatu ambao naweza nikaondoka nao kamaliza msimu. Tupate fullback namba 3 ambaye msaidizi wa Shabalala toka ondoke Gadiel Michael, hatuna fullback namba 3. Awe mzawa au wa kigeni, lakini ambaye yupo tayari anaweza kaja kumpa bato kubwa Shabalala. Tupate namba 6 kabisa mwenye shughuli yake kama ulivyomsikia Majavu, umeona Patrick Mafisango, umeona nani Tadeo Lwanga na nani James Kotei. Si unaona hao wamezaliwa kwenye mpira kucheza namba 6 tu.
Box to box yao.
Kucheza namba 6 tu. Hizo namba zingine watacheza, lakini namba 6 ndo anaenjoy sana. Sijui unanielewa. Hawe wa kigeni, hawe mzawa, lakini ni mchezaji ambaye yupo tayari namba 6 tu. Umeona? Mwingine nitahitaji labda namba 10 kidogo kwa sababu tulimchukua Ubini Klamo, lakini ndio hivyo hatujui atarudije. Ambaye anaweza akacheza 10 au akacheza winga fulani, ambaye yupo tayari na ni mchezaji mwenye shughuli zake. Awe wa kigeni, awe mzawa. Mimi ni hao ambao wanaweza kumaliza msimu. Watatu tu.
Na ukiambiwa wachezaji sasa wao waingie, watoke wachezaji gani? Yupi na yupi atatoka?
Wa kutoka mzee wangu, unajua katika swala la kutoka, hiyo ni approach ya kocha. Mchezaji unaweza kumtaja labda atoke, si ndio? Kocha akaja kumtumia vizuri sana. Kwa sababu ukinitajia mimi Kibu Denis wa nyuma tofauti Kibu Denis wa Robertinho. Kibu Denis wa Robertinho ni hatari sana. Sijui unanielewa? Manake kila kocha anajua ni mchezaji gani kumtengeneza. Wewe unaweza ukasemaje sasa hivi labda ondoke, tuseme labda tutolee mfano tu mdogo. Labda tuseme labda aondoke Chama, si ndio? Aya, aondoke Chama aje nani? Labda aje mbadala wa Chama, si ndio? Akaja kocha ambaye official ambaye ndo tayari sasa hivi tunahangaika naye, si ndio? Labda akaja kutambulishwa, akaja kumtengeneza Chama akawa vizuri sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo chaguo sahihi la wachezaji wa kutoka. Ndio maana hata mimi namba ulizonitajia sehemu gani za kusajili, sijakutajia labda sijui labda mlete yao yao au sijui mlete Khalid Aucho. Nimekwambia awe wa kigeni au mzawa, lakini ni masehemu hizi tatu, ila kocha mwenyewe ndo anajua. Kwa sababu mimi nishashuhudia Ulaya mpaka Afrika. Mchezaji anakuwa striker lakini mpaka anakuja kwa beki wa kati. Sijui unaona? Kolo Toure alikuwa namba 9 yule, lakini katika sehemu ambayo ulimtangaza zaidi ni namba 4 na namba 5.
Valencia alikuwa winga, mwisho wa siku aka namba 2.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa kocha mwenyewe ndo atakuja kujua nani na nani atoke, nani na nani aingie. Sisi Simba tunaona na matatizo namba 6. Usije kushangaa, si ndio? Ukaja kushangaa Che Malone Fondoh akaja kwa official namba 6, alafu Afrika ikamtambua kwenye ubora zaidi kwa namba 6.
Kwa namba 6.
Kwa hiyo tusubiri wa kutoka na kuingia, kocha ndo anajua. Kwa hiyo katika sehemu labda ukiniambia mimi mara moja wapi paongezewe, nitakwambia sehemu 3. Lakini kocha mwenyewe ndo anakuja kujua. Umeona? Tuheshimu taaluma za watu.
Kocha bado hajafika.
Tarehe 25 twende tukajaze uwanja.
Mnaujaza uwanja bila kocha? Mnaujaza uwanja bila kocha?
Mimi kilio changu kikubwa ni kocha wa viungo tu. Lakini ukija kuniambia katika kocha wa official Kadena na Selemani Matola sina hofu nao. Ila kocha wa viungo nitaendelea kupiga kelele.
Hapo hapo kuelekea mechi ya tarehe 25, Miraji. Tarehe 25 mnaingiaje? Unauonaje mchezo jinsi utavyokuwa? Maana kama ukiangalia timu yako imepata matokeo mechi hizi mbili za ligi kuu, mechi na Yanga, mechi na Namungo imepata matokeo sio mazuri pale, imekuja break timu ya taifa. Kituo kinachofuata sasa na Asec moja kwa moja. Unaonaje mchezo huu?
Mchezo mgumu sana, tusongopeane.
Mchezo mgumu sana. Tunaenda kucheza na Asec Mimosas ambayo Tanzania ipo hapa ishafika, na tunaenda kucheza Asec Mimosas ambayo inakaribia kufika, ambayo mashabiki wao wapo, kamati yao ya ufundi ipo, benchi lao la ufundi lipo. Umeona?
Wachezaji ndio hawajafika.
Wachezaji nao na machawa wao hapo. Sio, unanielewa, na baadhi ya wachezaji wao wapo hapo.
Washakuja?
Wapo, sio washakuja, yani wapo, tupo nao kitambo hapo.
Wapo vipi? Labda tueleze vizuri Miraji.
Utakuja kuwaona hiyo tarehe 25. Tunaenda kucheza mchezo mgumu sana Salwa, asikongope mtu. Mchezo mgumu mno tunaenda kuucheza.
Lakini mtatoboa?
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutashinda. Tutashinda na ushindi tunao sisi. Sisi ndo tuna ushindi. Sisi mashabiki ndo tunao ushindi. Tukienda kuwashangilia wachezaji wetu na tukijaa kwa morali, hata kama tempa ipo chini kwa wachezaji watapambana. Ila sisi kama tutakuwa wachache, tukipata matokeo mabovu, tusiwalaumu wachezaji, tujilaumu sisi ndo tumewaangusha wachezaji. Sisi tukajae, ili mradi tukiwapa lawama tuwape lawama vizuri.
Tawi lako wewe la familia pale vipi? Mshakata tiketi familia nini wote?
Stesheni? Stesheni hilo mzee wangu sio la kuuliza, sio la kuuliza. Sio la kuuliza. Ila mimi inshallah nipo karibuni. Kama sio leo kesho nitafanya jambo. Nitafanya jambo.
Miraji, tumalize. Salimia familia kidogo pale.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana. Bwana, kikubwa familia tukaujaze uwanja tarehe 25, Simba ni yetu. Tusahau yaliyopita. Huu ndio mchezo wa mpira. Tusahau yaliyopita. Tuangalie ya mbele. Ya mbele ndio yana umuhimu zaidi kuliko yaliyopita. Si unaelewa? Na mchezo tunaenda kucheza ni mgumu sana. Kwa hiyo familia, focus yetu yote iwe tarehe 25. Tukawape morali wanajeshi wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutapata kitu kikubwa tarehe 25. Familia, big up sana, big up sana, big up sana. Simba nguvu moja.
Shukrani sana.
Pamoja sana.